Uzushi wa pili juu ya funga ya sita. Funga ya sita ni funga ya wazee. Rawahu wa Bongo. Hamtaki vijana waendelee kumwabudia Mola wao, hamtaki vijana waendelee kuchuma thawabu, hamtaki vijana waendelee kunyooka. Funga ni ya wazee mwanangu. Kwa hiyo wanaachiwa wazee, vijana hawafungi. Uzushi, uongo, rawahu wa Bongo. Uzushi wa tatu, vijana hawaruhusiwi kufunga sita. Wewe kama ni Mswahili kindakindaki, umezaliwa Uswahilini, unaishi Uswahilini, hayo lazima utayasikia na kuyajua. Sita siyo funga ya vijana, rawahu wa Bongo. Uzushi wa nne, funga ya sita ukianza mwanangu, utakiwi kuiacha. Ukiacha utakufa kabla ya siku zako. Rawahu wa Bongo. Qur'ani tukufu inatuambia katika suratu Ali Imran, hafi mtu kabla ya siku zake. Japokuwa maneno haya yamekuwa ni matani na joksi, hata mimi naweza nikajisahau nikasema hivyo au ukajisahau, lakini kumbuka ya kuwa ni makosa kutamka maneno haya. Hakuna anayeweza kufa kabla ya siku zake, wala nafsi haiwezi kufa illa kwa idhni ya Allah. Kitaban muajjala, ahadi za watu wote zimekwisha andikwa katika kitabu. Ukienda katika suratu Al-A'raf, Allah anasema walikulli ummatin ajal, na kila umma wana muda wao, wana ajali yao, wana ahadi yao. Fa idha jaa ajaluhum, pindi kila mtu ajali yake itakapofika, ahadi yake itakapofika, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatochelewa saa wala hawatotangulia saa. Maana yake nini? Maana yake hakuna anayeweza kufa kabla ya siku zake. Uzushi wa aina ya nne, watu wanafungana kamba, wanafungana magoli mitaani. Mwanangu, usijaribu kufunga sita. Unaambiwa ukianza umeanza mpaka unakufa, ukiacha tu unadedi. Yaani sharti hili gumu halipo hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao funga yake ni fardhi. Sharia imewaruhusu baadhi ya watu wakipata dharura kufungulia, akina mama wakipata dharura zao, mbona hawafi kabla ya siku zao? Wagonjwa wa kawaida, mtu kapata infection, kapata homa, kapata corona, anaachia, sheria imemruhusu, baadaye anakuja kulipa. Msafiri, mbona hawa ambao wakati mwingine kisheria wanashindwa kufululiza kwa dharura za kisheria hawafi kabla ya siku zao? Uzushi wa tano, funga ya sita lazima uziunganishe, huruhusiwi kuziachanisha.
Rawahu wa Bongo. Inapendeza kuzifuatisha, kuziunganisha, kuzifululiza. Kama mtu hawezi akafunga siku moja, siku moja akapumzika, hakuna pahala popote anakatazwa. Uzushi wa sita, funga ya sita ni kwa ajili ya kina mama kulipa madeni yao, kwa sababu wanawake hawamalizaji mwezi mzima kuweza kufunga au hawawezi kufunga mwezi mzima, ndio maana wakawekewa funga ya sita walipe madeni yao. Rawahu wa Bongo, halimo hilo. Uzushi wa saba, funga ya sita yakipita tu masiku sita baada ya Eid hutakiwi tena kufunga baibai. Rawahu wa Bongo. Bwana Mtume kasema funga ya sita ni mwezi mzima wa Shawwal, mfungo mosi. Wewe unawaambia watu Idi leo, unahesabu kesho, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, ngoma imetoka, sita imekuacha, yani sita kwa sita eti. Rawahu wa Bongo. Unaweza kufunga hata mwisho wa mwezi wa Shawwal. Haya ni katika mambo ambayo Waislamu wa zama hizi wanadanganyana sana mitaani. Uzushi wa nane, funga ya sita ni kwa ajili ya wale wasiojiamini, wenye wasiwasi na Ramadhani yao. Kama mtu bana, huna wasiwasi, hakuna haja gani ufunge Ramadhani yako ni asilimia zote. Kwa hiyo ukimwona mtu anafunga sita, ujue ana mashaka na Ramadhani yake, Ramadhani yake ina viraka, ndio maana anafunga sita. Rawahu wa Bongo. Ni uzushi huo. Hakuna pahala sheria imesema tunafunga kwa sababu ya kutojiamini na Ramadhani zetu. Uzushi wa tisa, funga ya sita haitakiwi kwa mabachela. Na mimi hapa najiuliza, yani bachela kalazimishwa kufunga Ramadhani ya fardhi, katakiwa afunge, alafu wewe unakuja unasema Ramadhani afunge, lakini sita bachela iwahusu ni wenye wake tu, waliooa tu. Rawahu wa Bongo. 10 na mwisho, funga ya sita eti ina idi yake, sikukuu yake. Na utasikia Muislamu mzima wanauliza sikukuu yako ya sita lini? Mimi kesho. Ah, hongera bwana. Nani kakwambia sita ina sikukuu? Hivi hamjui katika Uislamu sikukuu ni mbili tu, Eid ni mbili tu, Eidul Fitri na Eidul Adha. Hii idi ya tatu ya sita, rawahu wa Bongo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.